Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV. Kama ilivyo ada yetu, leo tunakuletea taarifa za maendeleo ya kesi inayowakabili viongozi na mashehe wa Jumuiya ya Uamsho kutoka Zanzibar ambao kesi yao inaendelea kusikilizwa Tanzania bara wakati huu. Shura ya Maimamu Tanzania ndiyo imetoa taarifa hii nitakayokusomea hivi punde. Kumbuka kuwa Shura ya Maimamu Tanzania imekuwa ikitoa taarifa za mara kwa mara pamoja na kushughulikia masuala mengineyo yanayohusu mashitaka ya mashehe wa Uamsho kwa muda mrefu sasa. Na taarifa yao inaanza kwa kusema kesi ya mashehe imeunguruma Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, yani siku ya jana, na shauri linaendelea kusikilizwa leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 katika Mahakama Kuu huko Tanzania bara. Taarifa inasema kwamba hoja za mapingamizi ya awali yaliyowasilishwa na mawakili wa utetezi yalijadiliwa kwa kina na mawakili. Mashehe walikuwa makini na wenye bashasha wakati mawakili wao wakijenga hoja. Hali ni tulivu na inaonekana upepo ukivuma kuelekea upande wa haki. Mawakili wa pande zote mbili wametoka mahakamani wakiwa wamechoka sana kwa kazi nzito. Mawakili wetu wameonekana wakitoka mahakamani wakiwa wanajiamini na wenye sura za matumaini kutokana na hoja nzito walizoziwasilisha mbele ya Mheshimiwa Jaji. Jaji ameahirisha shauri na litaendelea kusikilizwa kesho saa 8 ambaye ni tarehe 23 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2021, yaani leo hii shauri linaendelea kusikilizwa. Aidha, hatua hii ya shauri la miaka 8 kuanza kusikilizwa ni hatua kubwa sana. Shura ya Maimamu Tanzania na jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania zilizodumu na jambo hili, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kulisukuma mpaka hapa. Pia tunamshukuru Mola kwa kutuwezesha kutoa huduma za kisheria, afya na kujikimu kwa ndugu zetu wanaotuhumiwa. Tutaendelea kuwapeni taarifa za kesi hii na kila mwenye fikra au jambo lolote awasiliane na uongozi. Inshallah taarifa mpya zitatolewa kesho panapo majaliwa, kwa sababu hii taarifa ni ya jana, kwa hivyo inamaanisha leo pia kutakuwa na taarifa nyingine kuhusu kesi hii ilivyoendelea na namna na pahala ilipofikia, na sisi Zanzibar Kamili tutakuletea taarifa hizo kama ilivyo kawaida yetu. Na tusisahau kutumia fursa adhimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuombea dua mashehe wetu. Ilimaliza kusema taarifa hiyo ya Shura ya Maimamu Tanzania, ambayo ni taasisi ambayo imekuwa ikitoa mwelekeo wa kesi ya uamsho inavyoendelea jijini Dar es Salaam, pamoja na kushirikia mambo kadha wa kadha kama ambavyo umesikia katika taarifa yao ambayo nimetoka kusomea. Endelea kuitazama Zanzibar Kamili TV kwa taarifa nyingine nyingi kemkem, na tutaendelea kufuatilia kesi hii na mwenendo wake mpaka itakapofikia tamati. Kumbuka kesi hii inasikilizwa, ilipangwa kusikilizwa wakati huu wa mwezi wa 4 mpaka tarehe 28. Kwa hiyo bado inaendelea na hatujui lini itafikia mwisho, lakini itasikilizwa mpaka tarehe 28 ya mwezi huu mfululizo. Asante sana na endelea kutufuatilia.